Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa na'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala Allah ta'ala fadhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha. Amesema Mwenyezi Mungu, basi kumbushaneni mambo ya heri, huenda ule ukumbusho utampa mwenye kukumbuka. Lakini hapa tumekumbushwa, tumefundishwa na Mtume kwa mmoja wenu akifariki, basi huo ndio ukumbusho wenyewe. Kwa hiyo hatuna haya hapa ya kuongeza. Ndio sababu tuna ukumbusho ule pale. Lakini aya za mwisho amesema pashehe kuwa mmepata msiba, basi mseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii bwana sio shehe, lakini nimesikia akisema hapa shehe. Anasema kama mkipata msiba basi mseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wote tuseme hivyo. Lakini mpata msiba kama tulivyosema, Mtume anatufundisha kwa basi mmoja wenu akifariki, cha kuongea pengine kwa hakuna, kwa sababu ule tu basi natosha ukawa ndio ukumbusho. Basi mimi niongea na Mtume kwa hakuna haja ya kukumbusha, lakini ukumbusho tushapata. Lakini shehe ametufundisha mambo mengi hapa, hasa yale ya wazazi wa utakapoamua basi ndio hivyo utakavyokuwa. Lakini ongeze kidogo, ili sasa ni kwa wazazi wale wa binti na ndugu. Cha kwanza tunawashukuru sana wazazi sana jambo la kutupokea. Sasa kuna Sulema sehemu zingine huko. Baadaye tulikuwa shule, tukiwa form 1 zamani, tulifiwa na mwenzetu mmoja, akachukuliwa na wakuu wa shule wakampeleka nyumbani kwao. Walipofika nyumbani kwao, wazazi walimkataa, wakasema sisi mtoto wetu ni mzima. Haya, kwa sababu mtoto amekufa sisi hatujui. Ilikuwa kazi sana toka saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Ndio kuja mashemasi, mapadri kama yule rubana yule, hivyo yani ikawa kazi kweli kweli. Lakini tunashukuru Sheikh Jafar na ndugu zake wametuelewa, wamekubali sababu wanajua kullu nafsi dha'iqatul maut. Kuwa mtu siku yake ikishatimia basi huwezi kujadili kwa nini amekufa hivi. Hivyo ndivyo alivyokufa. Na sehemu nyingine tushafundishwa kuwa binti amekufa akiwa katika shughuli za kiserikali za kipolisi. Hivyo basi naaminika huyo amekufa shahidi. Sababu huyo amekufa akiwa anafanya kazi za halali za kipolisi. Hivyo zipo riwaya zinasema huyo amekufa shahidi. Hivyo na sisi tunaamini hivyo. Na mtu akifa shahidi basi mashehe mnajua kuwa ataenda wapi. Ndio swali letu. Lakini hapa nimesimamishwa sio kwa ajili ya kuhutubia, sababu mimi sio mhutubu wala sio shehe. Hapa shehe kanisimamisha ili niseme lolote kuhusiana na utaratibu wa mazishi. Tutaswalia sababu ni Muislamu, tuomba dua zote za Kiislamu. Baada ya hapa sasa tutachukua kwa taratibu za kipolisi ambapo tutaenda kule katika nyumba yake. Tukifika kule napo basi kutakuwa na taratibu pale za kipolisi kidogo. Hapo tutapisha mashehe, wataizika, watahifadhi pale, wataongea. Baada hapo tena tutapisha kidogo polisi pale, kutakuwa na taratibu zao kidogo za kipolisi. Akipata pigwa risasi pale kidogo, lakini sio za madhara. Pale ambao utafika kutakuwa na milio ya risasi, kutakuwa na milio lakini sio madhara. Yaani sio kama milio hiyo kuita milio hiyo, maana tulipata shida hapa visijeka dhaniwa mbona ni silaha hizo. Ni heshima tu za mwisho za kumwaga mwenzetu, sababu askari na kuna taratibu zetu za kuzikana hivyo. Hivyo haya kidogo yatatokea, lakini mengine yote ya Kiislamu yatafanyika. Au kama yako kimila vile vile nayo yanaruhusiwa, yatafanyika. Na sisi sehemu ndogo tutafanya hiyo ikiwa sasa tumekupa heshima za mwisho, ili basi panapoenda tumwombee dua Mwenyezi Mungu akampokee Na ataweza kujibu maswali yale ambayo atauliza tu muda mrefu baada ya kuzikwa pale. Baada ya kusema hivyo, shehe itakuwa.